Jina naitwa Alice Bunera, ni afisa lishe katika manispaa ya Songea, na leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa siku muhimu kabisa ya unyonyeshaji ambayo ni wiki ya unyonyeshaji inayofanyika duniani kuanzia leo tarehe 1 mpaka itakapofika tarehe 8, ambapo katika hizi siku zote tutakuwa katika vituo mbalimbali vya afya na katika jamii sehemu mbalimbali, ambapo tutakuwa tukitoa elimu inayohusiana na unyonyeshaji wa maziwa ya mama katika kipindi chote hiki cha siku 8. Ninapozungumzia unyonyeshaji wa maziwa ya mama ninamaanisha kumpatia mtoto maziwa kutoka kwenye titi la mama, ama iwapo mama anakuwa na tatizo lolote kwenye titi, anaweza akamkamulia mtoto kwenye chombo maalum ambacho anaweza akamnywesha, lakini cha msingi tu mtoto awe amepata yale maziwa ya mama. Katika kuendelea na kutoa elimu ya unyonyeshaji, tumekuwa tukifanya kutoa elimu hii kwa kina mama wanapohudhuria kliniki katika hospitali ama kliniki mbalimbali katika vituo vya afya. Tumekuwa tukifanya kutoa elimu kwa mama wajawazito kuanzia kliniki ya ujauzito tumekuwa tukitoa elimu, lakini pia wazazi wanaokuwa wamejifungua hospitalini tunakuwa tumefika pale hospitalini tunatoa elimu kwa wazazi wote waliojifungua. Lakini pia baada ya hapo huwa tunaenda mitaani, tuna siku ambazo tunaita siku ya afya na lishe ya kijiji, ambapo tunakutana na wazazi, tunawapa elimu ya unyonyeshaji, lakini pia na elimu ya lishe kwa ujumla. Kwa hiyo hili zoezi litakuwa endelevu ambalo leo tumefanya ufunguzi, lakini baada ya hapa tutaendelea kupita kwenye hospitali, kwenye vituo vya afya, lakini pia katika huduma za mikoba zinazotolewa katika kila mtaa. Tutakuwa pamoja na wauguzi ili tuweze kufikisha zaidi elimu hii ya unyonyeshaji kwa jamii nzima. Kunyonyesha ni swala la msingi sana. Kimsingi unyonyeshaji ni jambo la msingi ambalo linaweza kutengeneza msingi mzuri zaidi wa ukuaji wa mtoto. Mtoto anapozaliwa anatakiwa aanze kunyonyeshwa kwanza ndani ya saa 1 baada ya kujifungua. Kwa maana hiyo, mtoto anapokuwa anaanza kunyonya kwa wakati ule, kwanza anaanza kujifunza kupata chakula, lakini pia ana ile unyonyeshaji wa mtoto unamsaidia kupata chakula ambacho kina virutubishi vya kutosha. Maziwa ya mama yana virutubishi vilivyokamilika, tena vilivyo katika uwiano ulio sahihi kabisa. Kwa hiyo mtoto anapopata chakula kile kinamsaidia katika kutengeneza kinga ya mwili kwanza. Yale maziwa ya mwanzo ni muhimu zaidi katika kutengeneza kinga ya mwili ya mtoto, lakini pia kutengeneza mishipa ya fahamu, lakini pia kuimarisha ubongo. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anapata maziwa ya mama, hizo ndizo faida kuu tatu, lakini pia zinamsaidia katika ukuaji mzuri wa mwili na akili pia. Wito wangu wa kina mama kwanza ni kuzingatia kwamba wanapokuwa tayari wamekuwa mama, tayari umeshajifungua, hakikisha kwamba muda wako mwingi unautumia kwa ajili ya mtoto wako. Kwanza unapokuwa umejifungua unatakiwa ukae na mwanao ndani ya masaa 24 bila kumwacha, lakini pia unatakiwa uwe naye wakati wote, kila anapohitaji kunyonya hakikisha kwamba ananyonya.